Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua na kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G amejitokeza na kuweza kumshambulia tena yule ambaye ni Rais William Ruto, akisema kwamba Ruto amekuwa akitumia mbinu zote za kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya, lakini imeshindikana. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba kuweza kugawanya Mlima Kenya ni sawa na mtu kutumia wembe kuweza kukata mti. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba hata Rais William Ruto atumie mbinu gani hawezi kugawanya eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba Mlima Kenya wako pamoja na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kugawanya eneo la Mlima Kenya. Akizungumza siku ya leo, Riggy G ameweka wazi kwamba sasa hata Moi aliweza kutumia mbinu hiyo kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya, lakini alishindwa. Hata mzungu pia alijaribu kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya, lakini aliweza kushindwa. Hayo yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua amesema kwamba sasa yeye ndiye ataendelea kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya ili kuweza kuunganisha wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kuhubiri injili moja, akiweka wazi kwamba sasa mbinu za Ruto zimeweza kuisha na kwa hivyo hata atumie mbinu gani hawezi faulu, akisema kwamba sasa hakuna kura ambaye atapata hata moja eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, hayo yanajiri wakati ambapo sasa tunapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wengi wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kupata kura za eneo la Mlima Kenya, ikizingatiwa kwamba sasa tayari viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Irungu Kang'ata na pia viongozi wengine tu mashuhuri kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kujiunga kwa upande wa chama cha DCP, huku wengine wakionekana kuondoka chama cha UDA. Taarifa zinazoeleza kwamba hata kuna baadhi ya mawaziri kwenye serikali ya Rais William Ruto ambao wanapanga kuweza kujiondoa kwa serikali ili waweze kujiunga na upande wa upinzani ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wacha tuweze kuitazama video hii yake Rigathi Gachagua. Na je, unaunga mkono kauli ya Gachagua akisema kwamba Ruto hawezi gawanya eneo la Mlima Kenya, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi kutoka eneo la Mount Kenya East wakisema kwamba sasa mlima umepasuliwa, huku yule ambaye ni waziri Geoffrey Ruku akiweka wazi kwamba sasa tayari mlima umeweza kupasuliwa, akisema kwamba tuko na Mount Kenya East na Mount Kenya West, lakini Gachagua aliweza kutupilia mbali hizo stori zake Mheshimiwa Ruku akiweka wazi kwamba
Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu wetu nimwambie, huyu Kasongo ama anapanga ndio arudi atumalize. Lazima agawanye mlima, ate atoe Nakuru, ate nyinyi hapana watu ya mlima. Mlima Kasongo hapana, hapana mipaka. Mlima ni jamii, mlima ni sisi wale tunaongea vile tunaongea. Niguo kati guo. Anataka ati agawe Wameru na Waembu aondoe, ate ndio atukalie. Wewe Kasongo, nikwambie, mzungu mweupe mweupe, sio wewe mweusi, alijaribu kugawanya sisi akashindwa. Moi mwenyewe mtu ya jamii yako, mwaka 24 alijaribu kugawanya sisi akashindwa. Wewe Kasongo, kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mguu na wembe, mti ya mgumo na wembe, utajiumiza kidole. Sasa ati ametuma Soprano huko Embu. Mnajua Soprano ile Bonoko ni Bonoko, si Bonoko? Ni bure, si bure? Ate Bonoko ameita wazee pale Embu, amewapatia pesa wazee wa Embu ati waondoke kwa mlima. Hao wazee wamechukua pesa, wamesema haiwezekani, wamesema hao ni kama Ol Kalou. Tena Kasongo, ile mtu unatuma agawanye mlima, hata sauti ya kugawanya mlima hana.
Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Watu wetu tugawanye mlima, hiyo rais amesema.
Ni bure si bure? Ni bure si bure? Soprano ni Bonoko si Bonoko? Mlichagua yeye? Mlichagua Soprano? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Ni bure si bure? Anatumika na Kasongo ati agawanye mlima, haiwezekani. Sisi jamii ya Wakikuyu na Waembu na Wameru, sisi ni kitu kimoja na hakuna mtu anaweza gawanya sisi, na umoja wetu ndio nguvu yetu, si ndio? Dauga.